وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Allahumma ja'alna wayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah, tunaanza na kitabu cha Al-'aalam ambacho ni utunzi wa mwalimu wa tauhidi Al-Ustadh Al-Sheikh Fadil ibn Jum'ah ibn Ali Al-Ash'ari Al-Shafi'i Al-Shirazi Az-Zinjibari, Mwenyezi Mungu amsamehe yeye na wazazi wake wawili. Kitabu hichi Al-'aalam kimekusanywa na baadhi ya wanafunzi wake Sheikh Fadil kutoka Madrasatu Jamaatul Khair. Wamekikusanya kupitia maneno yake yeye Sheikh Fadil rahimahullah, na alikuwa marehemu Sheikh Fadil ni mwenye kulisomesha hili somo ambalo linaitwa Al-'aalam, ndipo akalikusanya wanafunzi wake kwa mfumo wa kitabu. Amesema Muallimu Tauhid Sheikh Fadil ibn Jum'ah rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa baraka za jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, tunasoma Taarifu al-alami, maelezo ya ulimwengu, yani definition ya ulimwengu. Ni nini ulimwengu? Al-alamu, ulimwengu, huwa ismun jami'un li jami'i ma siwa Allahi ta'ala, ni jina lenye kukusanya kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani pakisemwa al-alamu panakusudiwa viumbe, kama ambavyo ukisema viumbe inakuwa kinaingia kila kitu, ni jina ambalo linakusanya kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Pia neno al-alam, makusudio kwa hili neno ni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Pakitajwa neno al-alam, makusudio ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Wa huwa, na huwa ulimwengu, yanqasimu bi'tibari mahali wujudi afradihi ila qismaini, unagawika kwa kuzingatia mahala pa kupatikana vimoja vimoja vyake kwenye vigeo viwili. Yani huu ulimwengu tukiugawa kwa kuzingatia mahala, tukiugawa kwa kuzingatia kwamba kila kimoja, yani kila kiumbe kipo sehemu, basi kwa ujumla tutapata kwamba hivi viumbe vimegawika sehemu mbili: Al-alamu al-ulwiyu, al-alamu sufliyu, ulimwengu wa juu, ulimwengu wa chini. Yani tutapata kwamba kila kiumbe lazima kiwepo sehemu. Kuna viumbe ambavyo vipo sehemu ya juu, na hii sehemu ya juu inaitwa al-alamu al-ulwiyu, ulimwengu wa juu. Na kuna viumbe vipo kwenye sehemu ya chini, na hii sehemu ya chini inaitwa al-alamu sufliyu, ulimwengu wa chini. Ni nini al-alamu al-ulwiyu? Al-alamu al-ulwiyu, ulimwengu wa juu, huwa samawatu wa ma fiha kalmalaika, ni mbingu zote kwa ujumla saba na vilivyo ndani ya mbingu kama vile malaika. Wa ma fawqaha kaljannati wal kursiyi wal arshi, na vilivyo juu ya mbingu kama vile pepo na kursi na arshi. Ulimwengu wa juu kuanzia mbingu, vilivyomo ndani ya mbingu kama vile malaika, na vilivyopo juu ya mbingu kama vile pepo, kursi na arshi. Kursi ni kiumbe kikubwa mno kuliko mbingu zote na ardhi zote saba saba, na arshi ipo juu ya kursi. Baada ya kursi, kursi sio kiti. Baada ya kursi ndiyo juu yake kuna hiyo arshi. Arshi ni jumbile kama kitanda ambalo limebebwa na malaika wanne, na hii arshi ni kiumbe kikubwa zaidi kuliko viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hii arshi ameiumba kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake. Na ni nini ulimwengu wa chini? Al-alamu sufliyu, ulimwengu wa chini, huwa al-aradi, ni ardhi, wa ma alaiha, na vilivyo juu yake, kalinsi waljinni, kama vile watu na majini, wanyama na wengineo. Wa ma fiha, na vilivyo ndani ya ardhi, Kalmaadini, kama vile madini, walghazi walkazi walhajari, na mafuta na gesi na mawe, yani vyote ni katika ulimwengu wa chini. Wama tahtaha, na vilivyo chini ya ardhi, kannari walfarshi, kama vile moto na farshi. Yani ulimwengu wa juu ni kuanzia mbingu na vilivyopo juu yake. Ulimwengu wa chini ni ardhi, vilivyopo juu ya ardhi, vilivyomo ndani ya ardhi na vilivyopo chini ya ardhi. Hivi ndivyo vigao vya ulimwengu kwa kuzingatia mahala. Kuna ulimwengu wa juu na kuna ulimwengu wa chini. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikisha, tutasoma pia kuhusiana na vigao vya ulimwengu kwa kuzingatia sifa za hivi vilimwengu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.